Hakika siku ya leo imekuwa tofauti katika mtaa huu. Majonzi na vilio vimetawala hapa, nyuso zikionyesha kutokuamini kilichotokea. Maswali yasiyokuwa na majibu yameshika nafasi yake kwa kila familia iliyokumbwa na tukio hili.
Kama wako kwenye shari, awasamee makosa yao.
Hapa ni mahali pa kufanyia ibada. Nyakati kama hizi mara kadhaa utawakuta waumini wakiendelea na shughuli za kumcha Mungu, lakini leo imekuwa ni tofauti. Sasa kilichopo katika msikiti huu ni uzio wa tahadhari, ikimaanisha kuna jambo.
Nimesikia kitu kimelia pu, nikawa nimetulia. Baadaye ndio nikasikia purukushani za kupiga kelele mtu.
Ndiyo, usiku wa kuamkia leo watu watatu wameuawa kwa kukatwa na mapanga na mashoka na mwingine mmoja kujeruhiwa wakati wakiwa wanafanya ibada ya sala ya Isha. Ni hali ya kuogofya, kwani inadaiwa kuwa zaidi ya watu 15 wakiwa na silaha pamoja na bendera nyeusi yenye maandishi meupe waliuvamia msikiti huo na kufanya mauaji. Elizanta Shadrack na mdogo wake Ismail Abedi ambaye ni majeruhi ni miongoni mwa manusura wa tukio hilo.
Tukasikia sauti zinasema msiamke, mlale hivyo hivyo. Sasa tulivyoshangaa sauti kama ile kutuingilia katikati ya ibada, alafu huwa kwa taratibu tukiwa tunasali huwa hakuna kelele na maneno mengine na fujo zinazotokea. Tukashangaa kugeuka, tukakuta watu ambao wamevaa mavazi ya kawaida alafu wamejifunika kama vile mnavyoonaga wale Alshababu wale.
Sehemu ambayo imezoeleka kwa kumlilia na kumwomba Mungu ilibadilika na ikawa ni uwanja wa vita.
Waliozima taa. Sasa mimi nilikuwa ni nyuma ya yule anayetusalisha, anayeongoza ibada, mimi nilikuwa nyuma yake. Wakawa wanamtaka yeye, wanataja nini, tunamtaka anayesalisha imamu, anaitwa imamu. Wanamtaka, wakamfuata kule kule. Sasa kilichokuwa kinaendelea pale, nilikuwa nasikia tu kelele, mkono, mkono jamani umeenda. Nasikia tu mtu anakoroma.
Haswa jambo hili linatufanya kuwa na shauku ya kutaka kujua chanzo cha mauaji haya.
Kutokana na hali ya hawa wenzetu ambao wako majirani hapa, baada ya kuwa wamekamatwa kwa tuhuma za ugaidi, kwa fikira zao tunavyohisia kwamba labda watakuwa wamehisia kwamba tumewaeleza au tunawaita maskari kwa jinsi wao walivyokuwa wanadai kwamba tumewasaliti.
Viongozi wa dini ya Kiislamu wamekuwa na mtazamo hasi juu ya tukio hilo la kinyama.
Haimkini na haingii akilini kwa mtu aliyestaarabika anayejua dini vizuri akaingia msikitini na akafanya yaliyofanyika.
Lakini sisi tuko tayari kwanza kutayarisha taratibu nzuri za kujilinda kwenye misikiti yetu na maeneo wanaishi Waislamu ambao hawaishirikiani na watu wa aina hiyo.
Mpaka sasa jeshi la polisi limewakamata washukiwa watatu kwa mahojiano maalum juu ya tukio hilo, huku msako mkali ukiendelea.